Mina Mamorio, mina my squad, my city ladies, see my city girls. Ndani ya wera, si tuko works. Jata ni lazima, hustle ni life. We never let go, we never lose. We never humble, we never snooze. Stories I love ndizo side hustle. Haba na haba itajaza kibaba. Ha ha, hey ha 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 ha, hey ha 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 ha, hey ha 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 ha, hey ha. Mina Mamorio, mina my squad, my city ladies, see my city girls. Ndani ya wera, si tuko works. Jata ni lazima, hustle ni life. We never let go, we never lose. We never humble, we never snooze. Stories I love ndizo side hustle. Haba na haba itajaza kibaba. You will see us win, win. You will see us fly. We are Pink Ladies, Pink Ladies.
Tulia, hold on. I told you bana, hold on.
Unajua nimefanya job kwa kampuni ngapi? Like kwa kampuni mob. And this is the first time nafikira kuhusu career yangu as in my own job individual yani. Niko na ideas mingi sana kwa kichwa na I need kuziimplement na I need kuziworkia, like I need to practice them as soon as possible.
I feel you. Najua umeongea na passion. I promise I'm gonna work so hard, I'll give you 80%.
80.
Yeah.
Sasa unanipatia 80, mbona huwezi nipatia 100?
Babe, siwezi kupatia 100. I need 20% for my makeup.
Really? Seriously?
Yes.
Basi ukiongelea story ya makeup, tuende nikaangaliwe. I need my glasses. Jicho yangu inaniuma.
By the way, you do need your glasses. Hii light nika inaku affect.
Inaniuma, right?
So cheer up, okay? 80%. What? No. No, Charles, kwani unaenda leo? Unaishia?
I'm not sure.
Angalia hili halifahamu, lakini Charles anafaa kufahamu ya kwamba atambue ni nani alimsaidia wakati ana mwani, ni nani alimsaidia wakati hana kitu, hana sehemu ya kulala, na ni nani alimsaidia wakati ana shida.
Eh, sasa acha nikwambie huo mtu si wewe.
Si mimi itakuwa ni nani?
Si wewe. Wa, sasa leo.
Nangoja cab. But before niende, I need a favor. Please, look out for Anne.
And why?
Atakuwa na nini labda?
Just tell her to be careful, okay?
Kwa nini ana nini? Careful na nini yani?
Hey.
Na anadeal na mtu ambaye ni gangster.
Gangster, gangster. Kwa hivyo ni gangster anadili naye. Hey.
Okay.
Sasa umepotea. Ameingia cha kike.
Just tell her to be careful.
Okay.
Tachukua jukumu langu mwenyewe.
Sawa bye. Yeah? Eh, Teacher Ann.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Gangster. Huyu ndio kwa sema yule gangster sio?
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
Wewe, nini mbaya na wewe?
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always
Hebu niachie huyu mtu.
Ah!
show up and make a statement.
Asu.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
Mike, tafadhali niachie huyu, sawa?
I got no love for
The fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Kabla hujaachia mimi, wacha mimi nikuachie wewe mwenyewe. Hii sura yako ni ngeni sana hapa, sijawahi kuiona, kumaanisha si mtu wa hapa.
Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive, like an adjective.
Wewe ni gangster.
I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
Na kaa ukijua kuwa mimi najuana na makarao wenye nyota zao za ujieleze.
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast.
Sasa kila mtu kukifanya, usijaribu kukifanya hapa, sawa?
I could roast, I could gas, think I'm okay at
Be very
Na ukajaribu kumfanyia chochote.
last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness. A reflection of the emptiness, hilarious.
Wewe, amekufanyia nini?
You think you're worth my time, you're delirious,
Kuna kitu chochote amekufanyia?
Mimi si lazima nifanyie kitu.
mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior.
Muhuni, gang.
You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag.
Yote kitu. Mimi na yeye siwezi kubali awe na wewe, lazima wewe chunga na huyu.
I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was
Ulijuaje ni gang?
Iko Charles.
built to last, yeah.
Ni gang si gang?
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help.
Say something. Gangster.
I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit.
And
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
He's a gangster.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
Ni gangster si gangster?
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna let
Mbona mamako hajatujoin for dinner?
Amesema hahisi njaa.
I see.
Ah. Yaani wewe Charles, mbona unapenda kuongea vitu mbaya kuhusu watu wengine?
And I'm just telling you the truth.
Tafadhali, unaharibu urafiki wangu na Mike, unasikia?
Usijali kuhusu rafiki wako na watu wengine. Okay, I'm just pointing out that Mike is in a gang and they do very terrible things.
Well, better the devil you know. Ama what's your opinion, Mr. Munga?
I'm leaving.
Bye. I don't want to see you again. Pah.
Naona umepick your favorite author. We missed you at the meal. Manake si kawaida yako kutokula na familia yako. Why are you giving me the silent treatment? Sisi communicate no matter what.
Naenda kupumzika. Natumai that is communication enough. Naomba ufurahie.
We mzee. Oya. Ala. Unaenda?
Ha?
Unaenda?
Nenda kuosha gari bwana.
Tena.
Si ndio?
Eh? Unajua vile wewe tuitaka kagari ni kama kwa ni katoto kako fulani.
Yeah, for the time being sina mtoto, yule ndio kababy kangu.
Wow, such a weirdo.
Ya doa kazi. Wewe si pia unavyo dance ni hivyo hivyo. Kama mimi ndio mtoto wako ndio kila kitu.
Ebu please, it's not the same. Wewe vile kunaenda unaweza wa ni nini? Unaweza wa hiyo gari yako.
Okay. All the same, thank you.
Wageni wa ghafla.
Okay.
Okay.
So, hakuna mtu mwenye anataka kuinterview newcomer, TV station zote zimekataa and magazeti pia.
What do you mean? Mimi ni newcomer, niko na potential. I'm the best person to be interviewed.
Well, hawajui hivyo.
Anyway, guys, mnakumbuka
Oh, wacheka waniangalia.
Okay, siongee.
Ni nini?
Wacheka waniangalia nafanyaje?
Shut the door.
Mnakumbuka ile time maswali jaribu kulea a puppy?
Oh, it was dramatic.
Wacha hiyo, wacha hiyo.
Hapana, mnakumbuka?
Yes! Vizuri sana. Alafu huu dem, huu sasa alikuwa anatu disinfect sisi wote tukishika hiyo mbwa.
They had fleas. I mean, it's like puppies zenye ziko na fleas kwa nyumba.
Sawa, lakini fleas aingie kwa jibu. Labda jibu anaingia kwa fleas.
Alafu Asu alijaribu kuiosha na maji baridi.
And then he was like, kwa nini umeniuma hii time yote na vile nimekutunza vizuri? Oh my.
By the way, alafu akaiuma ati kuretaliate.
Right? Imagine.
Ati!
Imagine.
Sawa, sawa, niliiuma kwa sababu nipatie nidhamu ijue haifai kuuma mtu, kiuma mtu sikia vile.
Hapana.
It is only us who can think like that.
Hauwezi kwa hivi shwari.
Sawa, sawa. Kwa hivyo kumaanisha kuwa Asu akiumwa na mbwa ni sawa, hakuna news yoyote. Lakini mimi nikiumwa mbwa Asu basi news kila sehemu, sio? News kila sehemu.
News. News. Amesema news.
Unakuwa we unadu?
News. News. So we could come up with like our own story and
Nini?
Yes.
then it could make news.
Yes! So long as the story is interesting, the reporters will like.
Exactly. Kama suku mwadogi.
Yes.
Sino? It doesn't work, right?
Yes. And tutumie hawa watoto wawili.
And nani?
Asu na Steph. Right? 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 Right?
I could work, could work.
Asu! We, Diva. So sources zangu zilinishow hapa hivi kuna reporters wanakuja huku na wanakuja kureport sijui story ya msee fulani wa Mau Mau. So anytime watakuwa wanatujoin hapa hivi. Sawa?
Unajua nilikuwa na kami packs sana nikiwa mtoi. Almost like daily.
Ah. Okay.
Nasema maripota zana babe, hebu kuja unuse kama marashi yangu inanukia.
Ah, wewe.
Come, come.
Really?
Si confirm kana nukia.
Harufu haitashikwa kwa kamera. Na first of all, Abuchio, don't you think this outfit is a little bit too much?
Kwanza usini stress. Do you know I almost came with a dinner outfit?
Dina, ulikuwa ivalia wapi yo?
Almost came with a dinner dress, yes.
Yo, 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 yo. They're here, they're here, they're here, they're here, they're here.
They're here.
We, sikia, sikia. Target yetu imefika, sawa?
Sure.
Yes.
Ha! It's showtime, baby.
Showtime.
Let's go.
Sawa?
Ah!
Sponsor.
Wadhamini.
Sponsor wetu.
Wadhamini. Ah!
Ah.
Tuseme nini sisi wadhamini?
Tuseme aje actually. Ama ni juu niliomba?
Tusemeje? Hey, wadhamini, malaika kutoka mbinguni uliletwa kwetu. Sijui ni kushukuru vipi kwa jinsi ulivyoweza kumwokoa maisha yake alipokuwa na tatizo na mahaba. Asante.
Alinisaidia.
Oh, no.
Okay. Unajua aliokoa maisha yangu by giving me her kidney. Na hata hanijui.
Ah, wadhamini, hebu fikiria.
Hanijui.
Shangazi yangu mimi alikuwa anazama akamwokoa.
Aki, asante.
Karibu.
Asante sana.
Muongeze ini lingine.
Hiyo ilitosha.
Na ya leo?
Sawa. Ya leo nitawapea nikimaliza.
Asante.
Haya.
Miss, wewe ndio nani? Na ni ukweli ulisaidia hawa watu wote?
Mm.
Una roho nzuri.
Asante. I cannot help.
Uishi milele wadhamini.
Asante sana, asante.
Haya, asante.
Uishi milele.
Daughter of God.
Mm. Mm-hmm.
Na wewe ni nani?
Ah, I'm her manager. No, manze sasa imeweza vibaya tu sana.
Ilikuwa idea yangu, of course lazima ingeweza.
Imeweza.
Uliona venye nili on your interview. That was
Ah, ilikuwa poa. Like fantastic, divine, fine divine. Ah, ilikuwa fiti. Oh, aya, tuishie. Twende.
I think nitahang around kidogo tu. You guys can go. I promise nitakuwa home before show ianze.
Okay.
Yeah.
Unabaki ukidu?
Si nilikwambia nilikuwa nakujanga hii place kitambo when I was a kid. So I just want to take a trip down memory lane kidogo and yeah, reminisce a little bit.
Okay. Iko sawa. So tutabaki pamoja basi.
No, Trish, siwezi baki na wewe.
Ah?
You know, I just need to do this alone. Unajua ukifikiria memories zako ukiwa mtu hii.
I promise I'll be back home.
Okay, unaanza kubehave strange. But okay. I guess we'll just get used to this. Just sasa wewe ni star. Anyway, sawa basi. Utatupata huko hivyo juu, sawa?
Yeah.
Actually utatupata home.
Okay.
Cecilia, you just missed Baba Yasmin. Unamkumbuka? From the office.
I just stay behind kukwambia sikujua ungekuwa hapa. Ningejua I wouldn't have come here today.
Says.
It was my friend's idea kukuja huku. Ningekumbuka this has always been your favorite spot, so I would have found you here, so nisamehe.
Cecilia, I'm glad we ran into each other. Actually, nilikuwa nataka tuongee. Shall we?
Hapa ni sawa.
Very well. About the other day.
Vile unifukuza kwetu?
I'm sorry.
Ah.
Eh.
Ewe Asu unanishtua.
Wewe utafanya mimi nisilale.
Uh-uh.
Unatisha.
Alafu mbona ulikuwa unasema tupigwe picha? Unataka tutokeleze kwa gazeti hivi?
Lakini hiyo sura yako imezidi.
Yako ndio inazidi.
Mtu anaweza kuona.
Eh, we, kwani umetusahau?
Oya, eh.
Manze mnakaa vibaya.
So this is for sale? No?
Niwapatia ngapi? Mnaitisha ngapi?
Leta.
Angalia nakuuliza, mbona umemwacha?
Eh? Amedai anataka kubaki huko ndani.
Yaani vile ametusaidia, akatujenga, akatufanya kila kitu kizuri kama vile jini na Aladini. Hapo kamwacha tu.
Unaita sasa jini.
Eh.
Jini in a lamp.
Si ndio? Si katika ile kandila ya miujiza ile, kila mtu ataka kuigusa. Magic lamp.
Lakini manze mnakaa vibaya. Watu wajielewi.
This was my bright idea.
Wewe unakaa kwanza kutuanzia zile dansi za hivi saa hii.
Kama si mimi sasa angekuwa anapata hizo interview.
Ngoja. Lakini anatisha atishi, sema kweli.
Kutisha mnatisha.
Mi kati ya mimi na yeye anakaa vibaya.
Yeye.
Huo ni utu uzima. I was wrong.
Where are the cameras? Is somebody pranking me? Huh?
Unajua kwa kawaida wasitumie hayo maneno lakini
You've never. Hujaitumia hizo maneno? This is a surprise.
Cecilia, you are a strong-willed person. Kama angekuwa Becky angenisikiza kidogo, lakini wewe
I was a disappointment.
Not, no, no, no. Not a disappointment. Ila ulikuwa unafanya nakosa usingizi nikijaribu kufikiria how to handle your free spirit. Nilikuwa mkali sana kwako na hiyo ilileta ufa kati yetu. Sikatai. I should have done things differently. I should have been more gentle. Nielewe, nielewe Cecilia. You know, as a parent, lazima niwe na wasiwasi. Siku moja utapata watoto na utajionea wewe mwenyewe.
You already said I'm not your daughter. Now I see Baba. So are we even having this conversation?
Cecilia, Cecilia, what?
You're trying to apologize. But guess what? You are a minute too late. Juu kila kitu ulisema haiwezi futwa tu na a simple apology.
Wewe uko na shida wewe.
Wewe utafanya nini?
Wewe uko na shida.
Wacha kidomodomo.
Ah, ufuate plan ala.
Mimi sina kazi na watu kama nyinyi.
Pia mi siwezi, siwezi.
Hapa hapa, toka.
Basi useme tu. Siku yangu imekuwa nzito sana.
Eh, sasa Su, mbona ulikuwa unashinda umepayuka payuka hivyo?
Sasa si ndio uzee, si wazee wa vile.
Ah, si tulikuwa tunataka mzee ako top form. We na wewe ukoona tu ushinde tu, we ni mzee mdaku, unapayuka tu.
Ona huyu. Sasa huyo mzee wa top form wangemjali ama wangemwonea huruma? Nafanya vile ili wasimpathize na sisi. Uone amechukua ngoma rahisi ile.
Si basi ungesema kitu moja na unyamaze. Wewe unashinda umepayuka payuka hadi karibu ndevu zitoke.
Unaona?
Nini?
Sasa hiyo ndio inanikasirisha mimi.
Aje? Sure.
Wewe nilikutuma mimi, nilikupatia pesa kanunulie super glue itakugandisha ndevu zangu vizuri. Wanichukulia gundi ya ofisi zitoke, wanikasirisha.
Wewe ulinipatia 200. Nikaenda nikabuy ndevu na nikabuy glue. So ulikuwa unataka ni do?
Super glue 200 upati? Upati gamu ya 200. Wewe ama usingetengeza yako wewe.
Wewe si ungeenda ujibaie basi.
Ah, nyinyi. Manze mnapeuka sana. Ah, news iko karibu kuanza.
Usiniangalie.
Hebu fuatanga plan.
Msiwe kunipanga na huyu.
Baada ya kumalizia habari zetu za kawaida pale Arboretum, tulipata ama kuona tukio ambayo iliguza mioyo ya watu wengi. Tulipatana na msichana ambaye anaitwa Natasha. Na Natasha ni msichana ambaye ana umri wa miaka 17 na huyu ni babake. Natasha alijaribu kujitia kitanzi kutokana na masuala ya mapenzi, ila kwa bahati nzuri akapatana na rafiki yake ambaye anaitwa Miss Cecilia. Miss Cecilia alikuja akajaribu kumsaidia ili asiweze kujitia kitanzi na kumwezesha kuona kuwa kuvunjika kwa mwiko si mwisho wa kupika ugali. Miss Cecilia, hongera sana kwa kuwa na moyo karimu wa kutaka kusaidia watu. Please introduce yourself.
Kwa majina naitwa Cecilia, lakini marafiki zangu na watu wote wenye nimesaidia wananiita Miss Pink.
Miss Pink, ulimshawishi vipi Natasha ili asijitie kitanzi?
Nilitumia tu mbinu za storytelling.
Stories?
Yeah.
Kama gani?
Unajua Miss Pink hapa ama Cecilia ana stories nyingi tena sana ambazo nikiamua kuzisema zote leo wanaume wote watabaki taabani na watashindwa kucheat. So men, you all better wish and hope and pray that I do not say all these stories to fellow women out there because nawajua vizuri tena sana. That's it for today. Bye bye.
Oh, well, you have it there. Huyo ndo Miss Pink au Miss Cecilia ambaye ana ujumbe wenu nyinyi wanaume kwa dunia yote nzima. Nikiripotia Arboretum, jina langu ni Yvonne Kwamboka.
StarTimes. Enjoy digital life.